yule ambaye aliwafikishwa na Allah, na hakuna anayeweza kumuongoza aliyepotezwa na Allah. Ibn Jauzi anakubali makadara, anasema mimi pamoja na kuwa nimeandika hichi kitabu kwa mtoto wangu, najua kweli kama makadara yamesha kariri kwamba ni mpotovu, siwezi nikamuongoza kwa hichi kitabu changu hichi, na kama makadara yamesha kariri kwamba atakuwa ni mwema, sio kitabu changu ndio kitamuongoza, ni Allah ndiye alimuongoza, anajua hilo. Lakini kad qala ta'ala, hapa ni rad. Ibn Jauzi anawaradi watu wengi wa leo na wa zamani, lakini Allah amesema watawasau bilhaq watawasau bisabr, usianeni haki, usianeni subira. Kwa hiyo pamoja na kuwa Allah ameshapanga makadara, haikatazwi sisi kufanya daawa kuhusiana. Kwa sababu mtu anaenda kumpa mawaidha kwamba makadara shamaliza, kwa hiyo nisikuhusii. Allah aliwatia dosari baadhi ya watu ambao walikataa kutoa, waliwakaripia wenzao kutoa mawaidha kwenye suratul A'raf. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Katika suratul A'raf walipo wakati watu walifanya maasi, wakafanya ujanja kwenye maasi, Allah akawakataza wasirowi Ijumaa, Ijumamosi. Allah akawakataza wasirowi Jumamosi, wenyewe wakaweka, akisha Allah akawapa mtihani. Subhanallah, yani Allah anatukataza vitu ashanaviwekea utamu. Je, utafata? Allah akakataza wasiroi Jumamosi, kisha hiyo Jumamosi hiyo ndio bakawa samaki nyingi. Siku zote hamna samaki isipokuwa ndogo, lakini watu wakija baharini Jumamosi, samaki ziko juu kwa juu, yani zinabeba bahari. Watu wakasema huu ni mtihani sasa, hivi Allah sasa anataka kutukomesha. Watu wakashindwa kumtii Allah, wakatega Ijumaa nyavu, wakategua Ijumaa pili. Hasi hatukuroa Jumamosi, hatukuroa Jumamosi sisi, tumetega Ijumaa tukategua Jumapili. Hivi mtu akitega Ijumaa usiku akategua Jumapili asubuhi, huyu si ameroa Jumamosi? Ndio na watu wengi wa leo, yani turudi ile tabia wana wa Israeli. Allah tukataza mziki, watu wanasema tunafanya kaswida, acha kaswida wanaweka mziki ule ule ujanja wa kibani Israeli. Hii sio mziki, hii ni kaswida. Basi harusi ni kama kilio, harusi ni kilio. Harusi ni Qur'ani, Qur'ani si Qur'ani sikilioni ni hitma. Wanafanya ujanja wallahi. Hivi sasa kuja ujanja tena mwingine, wakisikia eti kama eti bana, mnajua kama washekhe hawatahudhuria hii harusi pakiwa mziki, tufarikishe sasa, tuweke ziwe mbili. Hii itakuwa ni kikao cha watu wa mbinguni. Hichi ni kikao cha watu wa mbinguni, maanake hakina mziki, hakuna nini, kwa ndoa tu, mambo ya msala na mkeka. Qala Allah bismillah, bas mashallah. Akisha sasa tunaenda sasa kwenye reception, sio kujirusha rusha roho. Ndio kule nyumbani eti walima ni msikitini, watu wanakaa kwenye majamvi, maharage ya jone yanapikwa pale, ya njano, wali. Akisha sasa kwa siku saa ya reception, mtu anakula suti mpaka misipa ya usoni inaonekana, mnyonga, lakini anajikaza tu kula maandazi maandazi, vitu vina mchuzi mchuzi na nani na wanatumia maandazi na kirda hivyo kizungu kizungu, shiba kopa ko papier mshwari pale. Ile ni ya watu wa mbinguni, hii ni ya watu wa wapi? Sasa ikiwa hii haina muziki watu wa mbinguni, sasa hii haina muziki na kwa watu wa wapi? Huu ni ujanja wa kibani Israeli. Allah tusimulia kwenye Qur'an, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman, qabla hapo was'aluhum an القرية أو واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم. Allah kawakomesha. Ndivyo gisi Allah anavyofanya. Kitu ambacho tukitaki Allah akiwekea utamu ili atupe mtihani, tutakifanya tutakiacha. Sawa. Mziki, wewe sikia tu mziki, utakia paka utamu vile roho inagonga gonga pale. Sasa watu kuuacha inakuwa ni vigumu. Kisha Pakawa watu wanatoa mawaidha, jamani, acheni hayo mambo, mnafanya ujanja, mnamfanyia Allah ujanja, alikataza kuroa hiyo siku. Baadhi ya watu wengine wakamwambia si muacheni, muache. Ibn Kathir rahimahullah anasema Allah ametaja katika hichi kisa kundi tatu: kundi la watoaji wa mawaidha, na kundi la wafanyaji maasi, na kundi la wenye hawakufanya maasi, wako kati kwa kati, hawafanyi maasi, lakini wanaambiwa wenye watoa mawaidha, waacheni, si kila mtu na kaburi lake, mnawatakia nini? Sikia jinsi Ibn Kathir anasema Allah tabaraka wa taala akatusimulia kundi mbili, hukumu yake, kundi la watoaji wa mawaidha na kundi la wafanya uovu. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna, falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'is bima kanu yafsukun. Waliposahau tulioagiza, tukawaokoa waliokuwa wakikataza maovu, watu wa mawaidha, tukawahilikisha wafanyaji maasi. Aha, kundi la tatu alikutajwa wale walikuwa wanakataza. Ibn Kathir anasema bila shaka na lenyewe limeangamia, limeangamia kwa sababu ilikuwa inastahili kuwa upande wa hili kundi la watoaji wa mawaidha. Na leo tunayaona haya mambo watu kwa Kiislamu. Unakutana kuna wakati unawatolea watu mawaidha, bana, hii jambo ni libaya, kundi zinagawanyika, panakuwa kundi la kupinga na kunakuwa kundi la kati kwa kati. Ilikuwa stahili ima wale wafanya maasi waseme kweli, tunafanya maasi, tusamehe, Allah tusamehe, tumeshindwa. Hapana kumpinga shehe na kumtukana. Afadhali yenu mkishindwa mmeyafanya maasi, lakini mjibu shekhe vizuri, mjibu dai vizuri, asante kwa kutufikishia, tuombee hidayah kwa Allah, safi. Lakini naambia na yeye siko na ya kwake, mnakuwa mnafanya vibaya sana, Allah anakuwa anakasirika sana. Au unakwambia toba si iko, unafanya vibaya sana. Ukisha mtu mwingine anaingia katika wakati shida yeye anakosea, shekhe amekosea, wewe. Allah anasema tena fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha kumbusha ukiwa utanufaisha. Suratul A'la aya 9, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na hatuna hila wala nguvu isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala, yeye ambaye ni mkubwa. Na mwisho tu Allah tabaraka wa taala ndio alisema kwamba alipanga makadara akaongoza watu akapoteza watu, lakini pamoja na hivyo wote Allah tabaraka wa taala akatuhusia tuhusiane, tufikishiane. Kwa hiyo mtu asijitetee kwa makadara. Tama alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu. Darasa lingine Jumatano nyingine, meredi nyingine, kusoma njia za watu kutafuta elimu na kuhamasisha watu kuchukua elimu na kutafuta akhera.